Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.
Tafakari letu la leo linatoka katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 5 fungu la 18. Somo lina kichwa kinachosema pambano laisha, pambano laisha. Watu tumezoea kuona mapambano mengi katika ulimwengu huu. Tumezoea kuona mapambano ya watu wakichuana kwa ngumi. Tumezoea kuona mapambano ya watu wakipambana vitani. Tumezoea kuona mapambano ya wezi wakipambana na wenye mali, polisi wakipambana na wahalifu. Tumezoea kuona mapambano, lakini pambano ambalo ninakuletea katika asubuhi ya leo sio pambano la aidha polisi wakipambana na majambazi au vita baina ya wanadamu na wanadamu, bali pambano hili ni pambano ambalo linatokana na vita kati ya Shetani na Yesu Kristo. Pambano kuu ambalo linapambaniwa katika ulimwengu wa kiroho, pambano ambalo akili yako, moyo wako ndio uwanja wa vita, pambano ambalo wewe mwenyewe unahusika katika pambano hilo, aidha kumchagua ni nani ambaye atakupambania. Ukimchagua Shetani bila shaka utaanguka, lakini unapomchagua Yesu Kristo wewe utakuwa una heri. Tunapokwenda kuangalia sasa katika kitabu hiki cha Mathayo sura ya 5 fungu la 18, neno la Mungu linasema, kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Maneno haya yalisemwa na Yesu Kristo mwenyewe. Katika Mathayo sura ya 5 fungu la 18 ni pale ambapo Yesu anawaeleza watu kwamba sheria aliyoiandika Mungu, torati aliyoiandika Mungu haitatokea ikaondoka. Anasema ni rahisi zaidi mbingu zipite na nchi zipite, lakini maneno yake hayawezi kupita. Kwa lugha nyingine, katika Biblia hii tunayoisoma, hatuwezi tukafika mahali tukajiwekea uhakika kwamba huenda Biblia sio kitabu kitakatifu, huenda Biblia sio kitabu kinachoongea ukweli. Lakini Yesu anasema kwamba kilichoandikwa ndani ya Torati lazima kitatimia. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofikia hatua ya kuizungumzia Torati, natamani uweze kuelewa kitu fulani katika asubuhi ya leo. Unapozungumza Torati, ni vitabu vitano vilivyoandikwa na Musa, vitabu ambavyo Mungu alimwelekeza Musa kuviandika kwa ajili ya mwongozo wa wanadamu wote walioko katika ulimwengu huu. Katika kitabu cha Torati ambacho tunazungumzia habari yake, au tunaposema Torati ya Musa, tunazungumzia mambo makuu matatu. Katika Torati ya Musa kuna amri 10 alizoziandika Mungu ambazo zinaitwa moral law. Amri hizi ambazo aliziandika Mungu haziwezi kuondoka. Amri zinaendelea kusimama kama kioo kwetu, kikituonyesha ni wapi ambapo tumekosea, ili tuweze kujua jinsi ambavyo tumejichafua nafsi zetu kwa kutenda dhambi. Na baadaye sasa, kwa sababu amri zenyewe kama vile kilivyo kioo hakiwezi kusafisha, amri nazo haziwezi kusafisha. Ukishagundua kwamba umeuchafua mwili wako kwa kuangalia kioo ambacho ni amri za Mungu, basi wewe moja kwa moja unaondoka na kwenda kutafuta namna ya kusafishwa. Na kama jinsi tunavyojua, hakuna kinachosafisha dhambi isipokuwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unapofikia katika hali hii, ukiona umeitenda dhambi kwa kukosea kile ambacho kimeandikwa katika sheria ya amri 10, unakwenda kumtafuta Yesu. Unapokwenda kumtafuta Yesu, unaingia katika sehemu ya pili ya sheria ya Torati ambayo inaitwa ceremonial law au sheria ya kafara, ambapo ndani yake sasa ndipo ambapo kuna damu ambayo inaweza ikaokoa. Na amri hizi ambazo zimebebwa katika Torati, tuna aina ya kwanza ya sheria au aina ya kwanza ya amri ambazo ni amri 10 ambazo zinatujulisha sisi dhambi. Aina ya pili ni sheria ya kafara au ceremonial law, ambapo sasa unakwenda kwa mwenye dhamana ya kuondoa dhambi, Yesu Kristo, Unaondolewa dhambi zako. Lakini kando na hiyo, Torati pia ilibeba sheria nyingine zilizokuwa zinaitwa sheria za mahusiano, pale ambapo mtu alipokuwa akifanya kosa katika jamii, Mungu anasema kupitia kinywa cha Musa, iwapo ng'ombe wako atavuka mpaka akaenda kula shamba la jirani, anatoa maelekezo. Iwapo kuna binti ambaye atapewa mimba na mtu mwingine, anatoa maelekezo. Iwapo kuna namna yoyote ile ambayo jamii itakoseana, anatoa maelekezo. Hizi nazo zilikuwa ni sheria zilizokuwa zimewekwa za kijamii, nazo ziko ndani ya Torati. Na sheria nyingine ambayo ilikuwa ndani ya Torati ni sheria ya afya. Na ndio maana Mungu alikuwa akiwaambia wana wa Israeli vyakula vilivyo safi vya kuliwa. Ukiangalia katika kitabu cha Walawi sura ya 11, anaelezea vyakula vilivyo safi vya kuliwa na vyakula ambavyo sio safi vya kuliwa, wanyama ambao ni najis na wanyama ambao sio najis. Kwa mfano, nguruwe ni mnyama ambaye Biblia imesema kuwa ni najis, na ukiangalia kitabu cha Isaya anasema wote ambao wanakula nguruwe, wote wanaokula panya watakoma pamoja, asema Bwana. Kwa nini anasema hivi? Ni miongoni mwa wanyama ambao Mungu anawachukulia kuwa ni wanyama wachafu. Wapo watu katika ulimwengu wa leo wanasema kwamba sheria hizi ziliisha wakati Yesu alivyokufa msalabani. Mimi nakubaliana nao, lakini nataka nikwambie sio zote zilizoishia msalabani. Sheria iliyoishia msalabani ni sheria ya kafara, kwa maana Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa msalabani pale akihangaika, wakati anateswa, wakati anapoimwaga damu yake, alikomesha sheria ya kafara ambayo ilikuwa inaelekeza watu kutoa wanyama, ilikuwa inaelekeza watu kutoa mbuzi, ilikuwa inaelekeza watu wanapotenda dhambi watoe sadaka za dhambi. Hiyo ilikomea msalabani. Tunakubali kwa sababu kivuli kilikutana na uhalisia. Na hapo ndipo Yesu anasema katika Wakolosai sura ya 2 kuanzia fungu la 12, 13 mpaka 16, Yesu anasema basi mtu asiwahukumu tena kwa sababu ya hizo sheria za kafara, kwa maana Yesu Kristo alikwisha kutolewa, ambaye sasa ni uhalisia, mwana kondoo wa Mungu akakomesha sheria ya kafara. Kwa hiyo sheria iliyokoma msalabani sio sheria ya afya katika Torati, sio sheria ya jamii katika Torati, sio amri 10 za Mungu katika Torati, bali ni sheria ya kafara ambapo wanyama walikoma, damu ya Yesu ikawa ya wokovu. Na kwa sababu hiyo Yesu anasema kwamba hata yote yatimie. Naomba nirudie Mathayo sura ya 5 fungu la 18. Yesu anatueleza kwamba kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Wewe ni nani ambaye leo unakuja kusema kwamba amri za Mungu hazipo? Wewe ni nani ambaye unakuja kusema kwamba Torati ni ya Agano la Kale? Wewe ni nani? Kwa sababu Yesu mwenyewe katika Agano Jipya anaeleza kwamba kilichoandikwa katika Torati hakitaondoka hata yote yatimie. Alafu mtu anakuja tu anasema ninyi mnahangaika na Agano la Kale. Naam, bila Agano la Kale huwezi ukapata Agano Jipya. Agano la Kale ilikuwa ni kivuli, Agano Jipya ni halisia. Ni kweli kabisa Yesu hajaondoa amri 10 za Mungu, ndio maana bado tunaendelea kuwa nazo, ila Yesu ameondoa kafara ya kondoo. Yeye mwenyewe anasimama sasa ili akae mahali ambapo atakuwa akitusamee moja kwa moja pale tunapomwomba. Zamani zile Mwisraeli alikuwa akifanya kosa, alikuwa anakwenda kuweka mikono juu ya mnyama aliyemleta na kuanza kuungama dhambi zake. Lakini leo nikifanya kosa ninaungama kwa Yesu moja kwa moja. Zamani zile Israeli alikuwa akikosa anakwenda kuungama kwa kuhani, lakini leo nikikosa naungama kwa Yesu moja kwa moja. Hakuna haja ya kupita tena kwa mtu wa katikati. Na hivyo ndio maana Yesu aliamua kuja ili aweze kuitimiza Torati. Na kwa sababu hiyo, ndugu yangu unanisikiliza katika asubuhi ya leo, katika yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa hakuna hata mmoja litakaloondoka. Iko siku utakuja kulia na kusaga meno ukasema angalau ungeendelea kuisikiliza sauti uliyokuwa unaisikiliza katika vipaza sauti hivi, na hautaisikia tena, na muda wa kutubu utakuwa umekwisha. Wakati huu ndio wakati wako wa kutubu ili Bwana aweze kukusamehe dhambi zako. Kwa sababu hiyo nikualike katika asubuhi ya leo ufike mahali sasa urudi tena katika njia kuu, uangalie iko wapi ile njia walioipita wazee wetu, wale wazee wetu wa imani Ambao wameelezwa katika kitabu cha Waebrania sura ya 11, ambao licha ya changamoto, licha ya vifo, licha ya maumivu, licha ya kuuawa, walisimama imara. Kapite katika njia hiyo hiyo. Yesu mwenyewe anasema hata mbingu inaweza ikaondoka, nchi inaweza ikaondoka, lakini neno lake haliwezi kuondoka. Simama katika neno, usisimame katika maneno ya watu. Simama katika neno, usisimame katika mapokeo, nawe utamwona Mungu. Katika asubuhi ya leo nikualike sana mpendwa unayenisikiliza, uweze kuungana pamoja nami wakati ambapo nakwenda kukuombea. Tumwombe Mungu aweze kutusaidia ili kwamba tutembee katika neno, tusitembee katika mapokeo. Tutembee katika neno, tusitembee katika ibada ya sanamu. Tutembee katika neno, tusitembee mahali ambapo tunaweza tukafikiri kwamba kuna kitu kinaweza kikatusaidia. Yesu mwenyewe alipokutana na mama Msamaria katika kisima, akamwambia, zamani watu walikuwa wakiabudu katika mlima wa Samaria. Zamani watu walikuwa wakiabudu katika Yerusalemu, lakini siku zinakuja wamwabudu Mungu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Hakutakuwa na haja ya kubeba kisanamu na kukiweka mbele eti kwamba ni cha Yesu na kukisujudia. Hakutakuwa na haja ya kubeba chochote na kukiweka. Utamwabudu Yesu katika roho, utamwona Yesu ukiwa katika ulimwengu wa roho, na Yesu atakujibu rohoni, nawe utakuwa na amani katika moyo wako. Hautabeba sanamu, hautabeba kitu kingine chochote. Na hata hivyo Mungu amekataa katika amri ya pili inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala usifananishe kitu chochote kilichoko juu mbinguni, wala kilichoko duniani, wala chini ya maji. Mungu amekataa tusifanye kwa mfano wa hivyo vitu. Lakini anaendelea kusema katika kitabu cha Kutoka sura 20 fungu la 4 na kuendelea, anasema msivisujudie wala kuvitumikia, kwa maana tunamtia Mungu wivu. Anasema kwa maana Bwana Mungu wenu ni Mungu mwenye wivu, naye anawapatiliza wote wanaoabudu sanamu, si tu kwa kizazi chao, kuanzia kizazi cha 4 cha wale wanaomchukia, lakini kwa wale watakaomsikia wakamwabudu katika roho na kweli. Anasema anawarehemu maelfu elfu wampendao na kuzishika amri zake. Amri hizo ndio nazokuambia asubuhi ya leo hazikugongomelewa msalabani. Amri hizo nakwambia asubuhi ya leo hazijaisha, bado zinasimama kama kioo cha kutuonyesha sisi tuweze kutembea ili tusitende dhambi. Lakini kilichoishia msalabani ni sheria ya kafara, ambayo leo hatuleti wanyama kanisani, leo hatuleti ubani kanisani, leo hatuleti kitu kingine chochote. Badala ya kuleta ubani kanisani kama walivyofanya katika hekalu la kale, leo hii wanaleta maombi, kwa sababu ubani unawakilishwa na maombi. Badala ya kuleta kondoo, leo tunaye Yesu Kristo mwana kondoo Mungu aliyekufa kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo nikualike ndugu yangu, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Acha kubeba mizigo, acha kubeba visanamu, acha kubeba vitu ambavyo vitakupoteza. Mungu wetu anatosha, na ndio maana amesema tutamwabudu katika roho na kweli. Na kumbuka, roho haina mwili, na hivyo tunamwabudu tukiwa rohoni na Mungu anatusikia tukiwa rohoni. Nikuombee katika asubuhi ya leo. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa jinsi ulivyo mwema. Umetufundisha somo la pekee katika asubuhi ya leo. Na hivyo ndugu yangu yule aliyesikia, dada yangu yule aliyesikia, baba na mama wale waliosikia, Yesu, ninajua neno hili haliwezi kuwa na maana yoyote kama Roho yako Mtakatifu hataliweka katika mioyo yao. Na ninajua Roho ananena nao hata sasa. Ikiwa yupo mmoja ambaye tayari anapokelewa na Roho, hususani katika hizi siku 10 tunazoanza maombi ya kufunga, maombi ya kukulilia, maombi ya kutafuta wewe Bwana, tunaomba ukajitwalie watu wako wale ambao wanastahili kurithi uzima wa milele. Mkemee shetani na harakati zake za kuondoa neno katika mioyo ya watu, bali wewe Bwana ukatawale katika mioyo yao. Roho Mtakatifu akae katika mioyo yao, likaote hilo neno, likamena kuwa mti mkubwa kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Tunaomba tukiamini umetusikia kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.